Tamatika na wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu. Mchezo mgumu kweli kweli, kiwanja kigumu kweli kweli, misimu mitatu Simba hawajapata matokeo. Walikuwa wanatoka sare lakini pia kufungwa. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema kwanza?
Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu ni mwema.
Ya, na amesikia maombi.
Majeshi yamepiga.
Ya, yani sasa hivi sisi ni mwendo wa maombi tu. Kuiombea timu yetu ya Simba Sports Club. Kuombea msemaji wetu, viongozi wetu, wanachama pamoja na wapenzi wa Simba.
Kwanza umezipokeaje goli tano mchungaji?
Kwanza hii ya leo ni kali zaidi.
Hamkutegemea
Haijawahi na hatujawahi kuwafunga goli nyingi kiasi hicho Kagera.
katika uwanja wa Kaitaba.
Kipindi hicho tulikuwa na Simba ambaye ni ya moto sana, lakini hatujawahi kuwafunga goli nyingi kiasi hicho. Unajua tunapata picha gani?
Naam.
Kwamba katika Simba zote zilizopita inawezekana Simba hii ndio ikawa ya moto kuliko Simba zote.
Achana na ile kina Luis Jose Miquissone.
Ya, hii inawezekana hii itakuja kuwa moto zaidi. Mbaya zaidi ni kwamba kufunga mgenini goli 5 Simba kama Simba. Sio Kagera tu, ni timu nyingi miaka mingi sana. Goli letu inakuwa moja, tumezidi sana 2-1 ndio magoli hayo. Simba za moto zilizopita ukiangalia sisi uwezo wetu wa kushinda ilikuwa ni goli, mwisho goli 2. Goli 3 ndio kama, lakini goli 5 hii imevunja rekodi.
Mvunja rekodi wa Simba. Bwana Steve Desse Mukwala katupa goli mbili.
Na sio yeye tu, hata Mutale apewe muda.
Wanasema mpeleke kwenye maombi bwana.
Kama Mukwala kafanya yote yale, nani yuko njiani? Mutale.
Kama
Kama leo Mukwala kafunga magoli mawili, Mutale yuko njiani naye atafunga na atafanya vizuri.
utampa muda,
Sio tapa muda. Mimi nitadili naye kuanzia wiki ijayo
utatendea kwa namna ipi mchungaji?
kumwombea. Nilikuwa naombea mchezaji moja moja, moja moja, moja moja, moja moja. Wiki ijayo nitaanza ndio kwanza ni zamu yake. Kwa hiyo next week mechi atakayocheza atafanya vizuri sana. Yeah.
Unategemea makubwa kutoka kwake pia.
Na atafanya mambo makubwa na watu wataamini. Watu wana tabia kulogana. Kwa sababu watu wengine wanasema eti wewe mchungaji unazungumza mambo ya kulogwa. Biblia imeandika kuna uchawi, wachawi na waganga. Kwa hiyo lazima tuseme kuna watu tena wachezaji kwa wachezaji wanalogana wenyewe kwa wenyewe.
Unakuta mchezaji alikotoka alikuwa anawaka kweli kweli.
Anatoka huko anakuwa na uwezo mkubwa, akija hapa na drop. Ndio maana na mimi nimemwahi Elia. Wasio wakamwahi na yeye. Kwa sababu ana tabia.
Mchungaji umeruka naye?
Kwa sababu wana tabia wale wakifika wanawawahi ama soksi, ama nyuzi ya soksi, ama kiatu, au jezi, au nywele, si umeelewa mpaka hapo, au nyayo. Wakichukua vile vitu, ndugu yangu, hata ukipewa pasi wewe na goli hapo funge.
Uone goli.
Uoni goli. Kwa hiyo wale kazi yao ni kuwafungua tu.
Hivi vitu ni kweli mchungaji?
Hivi vitu ni kweli na vipo, na Biblia imeandika hivyo vitu. Vipo. Ole wake amtegemee mwanadamu. Mbaya zaidi ikasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kufanya nini? Kuishi. Kwa uchawi upo, uganga umeandikwa, waganga wameandikwa, wachawi wameandikwa. Na wapo. Kama Mungu anasema wapo, wewe binadamu unasema hamna. Maana sasa hivi kuna watu wanajifanya wastaarabu eti. Eti watu wastaarabu eti wanajifanya wasomi. Mimi naona ni watu wa ovyo tu. Tena baadhi yao ni wachambuzi. Wanasema sisi hatudili sana na mambo ya maombi. Eti tunadili sana na uwezo, eti wanajifanya wao ni special fulani, wao wanadili na mambo ya kimpira.
Science.
Eti kisayansi. Science haiwezi kufua dafu kwenye dua na maombi. Dua na maombi ndio maisha ya mwanadamu. Huyo mwanadamu mpaka unamkuta anaenda kucheza mpira, kuna dua ilifanyika au kuna mtu aliombewa. Sasa watu wale wanajifanya eti wasomi, wana lolote wale. Hakuna watu wanaodharau kama mtu anayekataa kwamba hakuna maombi au dua.
Kwa maana hiyo mchungaji unataka kuniambia Mpanzu umemuwahi mapema.
Huyu nimemwahi wiki iliyopita.
Umeshaanza naye mapema.
Nishaanza naye na nilifungia siku moja.
Ulifunga kabisa kwa ajili ya kumwombea.
Yeah. Ila mtu ambaye sije kumfungia na kumwombea ni huyu. Huyu nani Mutale. Joshua Mutale ndo sijawahi.
Kwa nini mchungaji?
Ndio nimewekea wiki ijayo. Alafu mbaya zaidi imedondokea siku za sikukuu. Na siku za sikukuu mimi sifungi. Kwa hiyo itabidi niende naye mwaka mpya. Yeah. Unajua watu ungezungumza hivi kuna wengine wananidharau. Wewe endelea kunidharau tu. Lakini mimi nina uelewa mkubwa kuliko wewe, huna lolote. Mimi nina uwezo mkubwa.
Mchungaji.
Nikwambia kitu nisikilize. Leo nilikuwa kwenye redio moja hapa Tanzania kubwa tu. Nikamwambia leo tutashinda magoli mengi.
Na ilikuwa kama ulivyosema.
Na imekuwa kama nilivyosema, na usilisikia leo mchana. Mchana nimwambia, wanasema oh, Simba ikicheza na Kagera inasumbua, nikamwambia huo mwiko nishauvunja. Leo Simba atashinda magoli mengi. Ah bwana, haiwezekani. Nilikuwa na mtu mmoja wa Yanga, ambaye nikamwambia sasa jioni sio mbali. Kanipigia simu muda si mrefu. Kaambia mchungaji, unayosema siku hizi yanatokea. Ndio maana sasa hivi sisemei tena Yanga. Wasije kwa sababu wananiita mchawi.
Sasa hivi Yanga kuambia sio mtafungwa, mimi sasa hivi sisemi tena. Naambia namwachia Mungu. Ile nikisema nidili nao wataendelea kufungwa. Ila sasa hivi sisemi na nyamaza. Maana kuna mtu mmoja mkubwa alinifuata tu.
Ila kwa Simba na
Alinipigia simu akunisikia, akanifuata, akaniita, nikaenda, akaniambia usizungumzie mambo ya Yanga kwamba atafungwa, wewe zungumza tu mpira. Basi mimi nikaamua kuacha.
Hii ilikuwa
Ila nikizungumza kitu lazima kitokee. Yeah.
hii Mpanzu Day vipi imeendaje? Wengi walisema hii ni Mpanzu Day. Kwa upande wako vipi?
Katika watu ambao wamekuja kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club, mmoja wapo yeye.
Mpanzu
Kaonyesha kitu kikubwa mechi ya kwanza ya mashindano tena ugenini, na kaonyesha uwezo mkubwa kiasi kile.
ana kitu?
Ana kitu na ni mchezaji ambaye alistahili kuchezea timu kubwa kama Simba Sports Club. Yaani Elia kuchezea Simba hakuja kwa bahati mbaya, na sisi tukamwahi na maombi ili watu wasije wakampiga misumari. Maana sasa kapigwa msumari baadaye mkasema oh, si msema Elia yuko wapi si nani na nini. Sasa tumemwahi. Kwa hiyo ataendelea kuwaka mpaka ligi inaisha.
Hapoi.
Hata poa. Hivi unajua kwamba hamna striker kama huyu jamaa kutoka Uganda?
Steven Desse Mukwala.
Hakuna striker kama yule. Ila walimuwahi mapema. Mimi nakwambia walikuwahi hata yani walimuwahi mapema hata kama abaki na goli hawezi kufunga.
Mchungaji. Huyu striker refu kuliko goli.
Kwa hiyo na sisi safari tumemfungua, ndio maana unakuta mambo yanafunguka. Hata Mutale utamuona naye atafunguka. Yaani atafunga mchezaji mmoja mmoja mpaka watu wataka kwenye fomu.
Tumemwona na Ateba bwana kwenye maombi.
Haya. Ile social ile inajulikana. Muangalie Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma kama yule kwanza za zamani. Kama yule kipindi cha ujana wake. Ngoma anapanda, anarudi, anapanda, anarudi. Yaani Ngoma mpaka unaona raha jinsi ya kumuona akicheza. Alafu na kitu nimekiona. Ngoma amekuwa kiongozi ndani ya Simba. Hata wachezaji anaenda ana please, anaelekeza. Yaani Simba sasa hivi kuna kitu kikubwa sana kinakuja mbele. Hii ya leo ni rasharasha. Simba ikikaa ikatulia vizuri, watu watapata tabu sana. Leo tunaongoza ligi rasmi.
Ubaya bwela huo bwana.
Yaani leo tunaongoza ligi rasmi, pili na mchezaji bora ametoka Simba Sports Club. Yaani sasa hivi kila mashindano tukicheza, mchezaji bora anatoka Simba. Kila mchezaji kutoka mchezaji bora anatoka Simba. Alafu tunaongoza ligi.
Na walikuwa wanawasubiri sana kwenye mechi ya leo.
Na hii kwa sababu ya historia, watu wengi sana waliotoka kwenye nani. Nikamwambia historia ishavunjika, hamna cha historia. Unajua kuna watu wanaweza wakafunga kitu. Kitu ukifanya kiendi. Hata katika maisha. Ila sisi tunajua kufungua vitu maisha yakaenda. Wewe unajua hivi na sisi tunajua hivi. Sasa kuna watu wanajifanya eti ni wachambuzi, eti watu wa science. Mimi nawashangaa, mimi naona kwamba wale hawajui chochote, mimi nawadharau. Sisi ndio watu wa maana ambao tunajua kuomba na dua, mtu akaenda kapigwe dua na mtu aje aombewe. Ndio tunajua sisi tunakoelekea. Sisi tumeona mtu juzi kaenda kaombewa, kaona magoli anafunga, si Dube? Mpaka mafuta kapakwa huko, alikuwa haoni. Goli kile anapiga pembeni, sasa hivi anaona. Yaani mpaka yeye mipira kutoka anaisindikiza irudi ndani afunge.
Maombi ni muhimu mchungaji.
Maombi sio maombi yana nguvu na maombi ni muhimu na maombi yanamuonyoshea mtu njia yake. Maombi pamoja na dua. Vyote vitu viwili. Ukienda kwenye dua unanyoka, ukienda kwenye maombi unapata. Sasa watu wamemdharau Mungu. Kwa Mungu akasema ngoni wacheni sasa muhangaike.
Ukubwa wa Mungu na
Sasa hivi ndio Mungu ana ukubwa wake unadhihirika mbele ya wanadamu. Mpaka mtu anakuambia kaombewe bwana. Ah bwana huyu bwana sasa hivi anapeleka kaombewe. Yaani ndio ukuu wa Mungu unaonekana kwa wanadamu. Kwamba hivi lazima ukaombewe. Yaani ukionekana tunashindikana kwamba mpelekeni na Mutale akaombewe.
ila mchungaji, twende hapa kwanza. Mutale kuna kitu au vipi wewe unamwonaje pale?
Hapana. Mutale ana uwezo mkubwa sana tokea alivyotoka kule. Alivyotua hapa. Maana watu walimsema sana, magazeti, wasemaji, Mutale, Mutale, Mutale.
SGR.
Sasa watu walimuwahi. Watu wakishakuwahi unakuwa unajipia. Ndio maana unasikia wachezaji wengine unasikia oh, nimeibiwa socks. Oh, nimeibiwa jezi. Oh, nimeibiwa subukta. Oh, si nimeibiwa kiatu. Hivi vitu vipo na watu wanacheza michezo. Anayestahili apati, ambaye hastahili anapata.
Kwa maana hiyo Mpanzu yupo sehemu salama kwa sasa.
Yuko sehemu salama mpaka sasa hivi, ndio maana hata leo alivyo.
Simba